Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yule ambaye ataheshimu, atatukuza sha'air Allah, alama za ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa innaha min taqwa alqulub, hakika jambo hilo la kuheshimu alama za Allah subhanahu wa ta'ala, za kuheshimu uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa mambo ya wale wenye moyo wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mimi na wewe tumeelezwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza tufanye hivi, ametuagiza tufanye hili, lakini sisi hatuyaendei yale maagizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujiangalie vizuri, mioyo yetu imekaa sawa au mioyo yetu bado ina matatizo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kuadhimisha uwepo alama za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika uchamungu wa moyo. Ikiwa mimi na wewe Allah ametutaka tuyaendee majambo yake hatuyafanyi, tuitathmini mioyo yetu kabla haijafika siku ambayo itakuwa ni hasara kwa yule ambaye atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake haujakaa sawa sawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala lengo la kuiweka miezi hii alafu akaitofautisha ni kuonyesha kuwa miezi hii ina daraja, ina fadhila mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni katika kuonyesha utofauti wa zama, ni katika kuonyesha utofauti wa nyakati, na vile vile ni katika kuonyesha kuwa hata sisi binadamu kuna ambao Allah subhanahu wa ta'ala ana daraja amewaweka na kuna ambao amewapandisha zaidi daraja nyingine. Kwa hiyo kutofautishwa hii miezi ni kuonyesha kuwa kuna miezi tunatakiwa tuithamini sana, kuna miezi tuizingatie sana katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyafanye, ametutaka tuyatekeleze kama Waislamu, kama waja wake ambao tunatarajia radhi zake mbele yake kesho.